Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Content creator na YouTuber Georgina Njenga amejikuta akijibizana na shabiki mmoja kuhusu suala hili. Ungana nami niweze kukujuza yote yaliyotokea. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa na uhondo wote kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, taarifa iliyo inamwangazia content creator na YouTuber Georgina Njenga ambaye pia ni mpenzi wake mwigizaji Tyler Mbaya. Georgina pia ni mama wa mtoto mmoja ambaye alijifungua hivi majuzi na aliweza kurejea kwenye social media baada ya miezi miwili. Georgina alifika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kuwajulisha mashabiki kuwa ana video mpya kwenye YouTube channel yake. Georgina alishare clip fupi ili kuwajulisha mashabiki wanachotarajia pale YouTube. Ilikuwa video moja ya mama yake mzazi na mpenzi wake Tyler Mbaya, na kwenye video hiyo angeuliza maswali ili kujua ni nani anayemfahamu vyema zaidi kati ya wawili hao. Kwenye posti hiyo, shabiki mmoja alijitokeza na kuuliza kama Georgina na Tyler wanaishi kwenye bedsitter. Comment hiyo haikukosa kuonekana naye Georgina na aliweza kumpa jibu la kumnyamazisha shabiki yule. Kisha Georgina alichukua screenshot na kushare kwenye Instagram stories zake huku akisema kuwa Nairobi imejaa watu wa kushangaza mno. Shabiki huyo kwa jina Shali aliandika hivi: kumbe mnaishi kwa bedsitter. Georgina naye aliweza kumjibu na maneno yafuatayo: Shali, tembea Nairobi ujue kuna kitu inaitwa open kitchen kamama, na hata kama tunaishi kwa bedsitter kuna yako imepotea. He, jamani. Basi mpenzi mtazamaji, hii ni ishara kuwa ukiwa celebrity basi lazima uwe na comment nzuri na pia mbaya, yani both positive and negative comments kila unaposhare posti kwenye mitandao ya kijamii. Basi mpenzi mtazamaji, fika kwenye upande wa comments nawe uweze kutueleza maoni yako kuhusu swala hili. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kuipa video hii like na tupatane tena kwenye uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.